Ndugu zangu, Injili ni habari njema. Mtume Paulo anaitafsiri wazi katika Warumi akisema, "Siionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu." Injili si maneno matupu, ni nguvu inayoleta matumaini, amani ya kweli, uzima wa ndani na furaha katika utukufu wa Mungu. Sisi binadamu wa leo tunahitaji Injili zaidi kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu Injili hubeba maono ya neema kupitia imani. Biblia inasema tunahesabiwa haki si kwa juhudi zetu za kumpendeza Mungu, bali kwa kumwamini yeye na kuikubali neema aliyotupa. Tunapoamini, uweza huu huanza kufanya kazi ndani yetu na kutuokoa, si mara moja tu, bali kila siku. Ndiyo maana Mtume Paulo anaandika kwa Wakorintho, basi lolote mfanyalo, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Haijalishi umefika mbali kiasi gani katika dhambi au udhaifu, neema ya Mungu bado inafanya kazi juu yako. Neema haituhukumu, hutubadilisha taratibu siku baada ya siku tukiendelea kuamini. Nawashirikisha ujumbe huu kwa sababu nguvu ya Injili imenifanya niwe huru, na uhuru huo si wa kujisitiri, ni wa kushirikiwa. Tuombe. Baba wa mbinguni, kupitia Yesu Kristu mwanao, tusaidie kuisimamisha imani yetu juu yako wewe pekee, wala si juu ya vitu vingine. Amina. Unaweza ukalike na kusubscribe video hii kwa ajili ya kufurahia na wengine. Asante.